Unakuwa uliko maumivu. Paulo Godfrey, Balama Mapinduzi. Kamsusia nani huku? Jaribu ndani kule, cheza Nduda anakwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii ni tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Ni swala la utaratibu tu kwamba ufuatwe. Hawataki kufunga ndani ya boksi tena. Ndo staili mpya nini ya 2020. Haya haya, wananchi wamenyanyuka. Hauna wenyewe ndo wana jambo lao, wanalitaka tarehe 13. Nduda pale angefanya nini? Aliweka Balama Mapinduzi, kamkuta Deus Kaseke. Nduda akateseka kweli kweli. Haya ndiyo mateso bila chuki. Yaani watu hawajakufanyia makusudi, ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box. Kwa hiyo ni swala la kuvumilia tu. Deus Kaseke bila shaka pale anatafuta Juma Abduli au Ngasa, ndo watani wake. Saidi Mohamed Nduda, pigwa ndefu huku ndani, Kibaya ingia nao ile Rifat Hamisi, cheza tena na Kibaya. Rifat Hamisi. Kona, auliza vipi niipige? Ameanza kona fupi, tumbukizwa ndefu ndani kule, wanasawazisha Mtibwa. Jioni kabisa usiku, Mtibwa Sugar wanasawazisha. Mtibwa Sugar wanasawazisha dakika za mwisho mwisho. Jogoo ameshawika hivi kama kuna pambazuka pambazuka. Wakutoa adhana wameshafanya hivyo, kengele ya misa ya kwanza imelia, watu wanapata goli huku. Kibwana Shomary under 20 ananyanyua mamia mashabiki wa Mtibwa waliojazana uwanjani hapa. Alituliza moja tu akakunjuka fataki lile, akamtungua under 20 mwenzake Ramadhani Kabwili. Zikisalia sekunde tu Mtibwa anarudi mchezoni. Mashabiki wa Mtibwa, jezi yake ya jeba ile kafikaje huku ndani? Haya, mashabiki wa Yanga. Huyu ni Awadhi Salum, ni Sultani Omari. Huyu ni Sultani Omari ndo anaanza, kijana aloingia kipindi cha pili. Ameruhusiwa bwana mdogo tu under 20 wa Mtibwa dhidi ya under 20 wa Yanga. Omari Sultan anaweka kwenye nyavu pamoja na kujitutumua we kwa kuruka Ramadhani Kabwili, lakini bado hakuweza kufika. Kwa hiyo mruko ule ukawa sungura na mkungu wa ndizi, kwamba karuka tena karuka, lakini hakufikia. Sungura alivyoshindwa kabisa kuzidaka ndizi zile, akasema ndizi zenyewe hazijaiva, hapo mtu ashafungwa. Kevin Yondani anajulikana tabia yake, anawekaweka Nduda akataka kuingilia, akamwambia basi chukua weka wewe. Kijana wa mzee Patrick Yondani. Yondani imegonga mwamba, ikagonga kichwa cha Nduda, imekwenda nje. Yanga wanakosa penalti ya kwanza.
Alipiga kiufundi, alimpoteza goalkeeper. Penalti ya pili sasa upande wa Mtibwa, yule ni Abdulhalim Humudi. Kabwili na Humudi moja, hatua moja tu. Haya, wanakosa Mtibwa penalti ya pili. Nikwambia moja vitu akushuhudia hapa ni vituko kwenye hizi penalti tano tano. Hiki ni kimojawapo kwa uzoefu wa Humudi, yale maskhara yale. Paulo Godfrey Nyang'anya, winga wa zamani, beki wa sasa. Paul Godfrey anauweka kwenye nyavu, ni 1-1 sasa. Kama hajafurahi hivi, kule kule alipopeleka Yondani kagonga mwamba, yeye amepiga kule kule na amepata. Matunda ya timu za vijana za taifa yanaanza kuonekana kwenye Kombe la Mapinduzi hapa. Golini Kabwili, anayepiga ni Dickson Job. Dickson Job anaweka kwenye nyavu. Ni marafiki hawa. Mtibwa amepiga penalti tatu, amepata mbili. Sikupata kumuona akikosa penalti Dickson Job. Hii ya tatu namuona akipiga. Nakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Yanga. Haya. Balama. Wamepiga tatu tatu, wote wamepata mbili mbili. Na bado penalti mbili mbili kwa kila timu. Wanakwenda kupiga Mtibwa sasa. Atapigaje? Penalti ya nne wanapiga Mtibwa. Jafari Kibaya kwenye nyavu. Ile penalti. Ile penalti. Tandika kweli kweli. Abdulaziz Makame, Nduda na Makame. Yeye atakugusa ugusi pale pale anapiga. Makame amepaisha, ndo lugha nyepesi. Alitaka kupiga panenka lakini vipimo vile vikazidi kiduchu. Penati ya tano wanakwenda kupiga Mtibwa, wakipata kabumbu limeisha. Aliyoyatenga bafuni atayakoga. Kibwana Shomary, watu wa Manungu wako nyuma yako. Kibwana amelikoroga, amelinywa mwenyewe. Kilichobakia kwenye bakuli amekombeleza kabisa, kwa sababu kakoroga mwenyewe. Afanye nini Paul Godfrey? Na penati ndo zimeisha. Yanga wale mapema tu, boti ya saa 3:30 Dar es Salaam, wanaingia saa 5. Chakula cha mchana wanakula da. Mtibwa Sugar wanakwenda fainali. Afisa uhamasishaji wa Yanga anasema safi kabisa, tukutane Dar es Salaam. Safi kabisa tena vipi na mmefungwa? Haya, hii ndio ilikuwa penalty ya Kibwana Shomary, kijana aliyopitia timu zote za ujana Under 17, under 20 na sasa yuko kwenye kikosi cha Mtibwa. Alifunga goli la kusawazisha, akapiga na goli la ushindi kwenye mikwaju ya penalty. Kama hakika leo ilikuwa siku yake, na laiti kama kungalikuwa na zile zawadi kama za miaka iliyopita ya man of the match, alikuwa anaondoka nayo bwana mdogo Kibwana Shomary. Yanga nao wanashangilia, kwani vipi?